Inatakikana tubadilishe mjadala katika taifa letu la Kenya ili tuweze kufikia upeo mpya wa uongozi. Hatuwezi kufika hiyo kiwango ingine mpya kama tutaendelea na yale tulipanga pale nyuma. Na ndio tukasema the conversation must change in Kenya. Tukasema mjadala haiwezi kuendelea kuwa ni mjadala wa viongozi. Tunataka iwe ni mjadala kuhusu wananchi. Haiwezi kuwa mjadala ya kubadilisha katiba. Tunataka tubadilishe uchumi. Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta vyeo. Iwe ni mjadala wa kutafuta nafasi ya kazi kwa mamilioni ya vijana na biashara kwa wamama na wale wengine wote. Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta mamlaka. Ni lazima ianze kuwa mjadala wa empowerment. Mkulima aweze kusaidika kuongeza mapato, wa korosho apate mapato, wa mnazi apate mapato, mfugaji apate mapato zaidi, na yule ambaye hana kazi apate kazi, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ndio tunasema lazima mjadala ubadilike katika taifa letu la Kenya. Na wauliza watu wa Kilifi, mnataka mjadala ubadilike ama mnataka iendelee vile imekuwa ikiendelea? Muko tayari tuibadilishe mjadala? Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa vyovyote vile hii mjadala tutailazimisha mpaka ibadilike. Mambo ya viongozi itarudi nyuma, mambo ya wananchi iwekwe mbele. Mambo ya kubadilisha katiba irudi nyuma, mambo ya kubadilisha uchumi iwekwe mbele. Mambo ya kutafuta vyeo irudi nyuma, mambo ya kutafuta kazi na biashara tuweke mbele. Maneno ya kugawana mamlaka ibaki nyuma, mambo ya empowerment, kupatia mkulima uwezo, kupatia mfugaji uwezo, kupatia vijana uwezo, kupatia mfanyabiashara uwezo, ndio tuweke mbele. Hivyo ndivyo tutakavyopeleka taifa letu katika upeo mpya wa uongozi.